Makali kidogo. Sasa tukawa tunaongelea pale.
Na haraka.
Ah, sijali mama, haraka gani? Mara moja.
Sina haraka bwana, naelekea huko utanichelewesha.
Mara moja tu tunaongelea pale.
Mimi na haraka, utanichelewesha kwa sababu naenda huko.
Kwa ninalima tunaongea tu pale dakika
Kwa hiyo dakika 10 hazitochukua dakika 10.
nyingi. Dakika 10 nyingi, dakika 0 tu. Watanzania tunatumia dakika 0.
Usinicheleweshe, na haraka zangu najua.
Ah ah.
Sawa.
Hiyo ni kazi kidogo, lazima tukae pembeni.
Ah, mimi na haraka zangu mwenzangu, maana usinicheleweshe bure.
Tuongee kama watu wazima kidogo. Unaona bwana? Kwa zile shule zote ambazo ninazofikia, tunaweza tukashare mapato na matumizi ya zile shule, maana ni za kwangu.
Wewe mkweli kweli wewe.
Sasa nikuongopee nini tena?
Unaonekana muongo.
Yaani nikuongopee? Sina hata haja ya kukuongopea mzee.
Naongea haraka haraka, mimi na haraka zangu mwenzangu.
Sasa ndio hivyo, kwa tunafanyaje?
Kuhusu nini?
Wewe hutaki hata gari, uchukue hata KST utembelee barabarani, hutaki?
ST, mtu mwenyewe unavyoonekana hivyo unakutembelea ST wewe.
Kwani naonekanaje?
Kwanza ujione ulivyo ndugu yangu.
Acha bwana, mbona mimi niko vizuri. Unione kabisa hiki kiatu nimeagiza kutoka Marekani hiki.
Marekani kiatu gani cha Marekani?
Hakijanunuliwa Tanzania hiki unavyokiona. Unamjua?
Hey, toba. Sio kwa kudanganywa huku jamani.
Nakudanganya tena?
Yaani mkaka mzima.
Kuanzia leo ukiwa na mimi ni vitu OG. Uvae vitu vya Tanzania, madubai, ukitaka kuvaa madela tunaagiza Dubai. Nywele zako kama za Zuchu. Mtoto mzuri. Unapendeza. Na rangi yako nimeipenda. Ukivaa madela unapendeza.
Endelea kumwaga sera. Endelea kumwaga sera.
Hey.
Naona nyinyi wenyewe mnabishana wenyewe.
Vipi vitumbua viko tayari mama?
Sio vitumbua, msibadilishe mada.
Kila kitu.
Kila kitu lakini kwa jebisha hapa, si kila kitu.
Nimejibibisha hiyo vipi? Mimi nilikuwa napita.
Uko unapita hapo kwa nini?
Ah, mwenzangu nilikuwa napita.
Ni
Alikuwa ananiagiza huko mbele. Alafu anasema nilikuwa najibebisha hiyo vipi?
hivyo mdada ulivyokuwa mzuri hivyo. Mwenyewe unajibebisha mwenyewe.
Muulize huyu hapa nilikuwa najibebisha. Kwani una muulize mwenyewe.
Unadanganya mama.
Tutaongelea nyumbani.
Wewe unamwambia nani? Hebu tengua kauli yako.
Tutaongelea nyumbani.
Wewe mdada mzima unadanganywa. Utatembelea ST. Sio magari gani? Ana shule. Huyu ana shule huyu. Kwa kumwangalia huyu jinsi alivyo kuanzia chini mpaka juu ana shule huyu. Wewe mwangalie kwanza vizuri kwanza, muangalie kwanza shati alilovaa, muangalie na suruali alilovaa. Vitu vya kwangu hivi. Vya kwangu vya mdogo wangu kaja hapa ni mstiri, nimpe nguo mwenyewe, nimpe nguo kavaa, kapita hapa. Anaye kubebisha na kudanganya, ana ST, ana gari, mwenyewe unajibebisha, mwenyewe unajilegeza, mwenyewe ukajua ndio tayari maisha ushapatia. Mtale popo kugumu unataka tena upatie na hapa. Hapa hamna kitu nikwambie. Hapa hamna kitu. Na wewe, huo mara wako utaisha lini?
Nilikuwa namuuliza vitumbua kama viko tayari.
Vitumbua gani? Kwa maana nilikuwa sikusikii. Niko nimebana hapa na kusikiliza. Vitumbua vya aina gani hivyo? Wewe kwanza bado unalelewa. Ushukuru hata Mungu unapata hata ugali wa bure, unavaa nguo za bure, maskini ya Mungu, nguo za mdogo wangu hizi jamani, angevaa angependeza. La. Na ndio nashangaa. Mmekaa wenyewe mnabibishana, wewe umelegeza domo mwenyewe unaongea tu na babwaja tu.
Kwa hiyo we kaka, yaani kwa kunisimamisha kote huku unanidanganya, sijui nitavaa nguo za Dubai, nitavaa nguo za China. Mimi nikajua tena hizi nguo za Kariakoo tena ndio mwisho. Kumbe unakuja kunidanganya.
Yeye mwenyewe nguo za China anazivaa.
No, una hata haya.
Muulize mwenyewe nguo za China anazivaa.
Malizaneni wenyewe, malizaneni wenyewe.
Mkome kwa tongozaga mkitongozwa na watu ambao haeleweki, muwe mnaendaga tu na wewe acha malaya wako nakwambia.
Tutaongelea nyumbani.
Uongelee nyumba kitu gani? Hivi unapewa uliziki wewe? Hizo mbona unataka nguo za bure uliziki wewe jamani? Una taa haya mpaka wewe jamani, mkushinda na tabia. No.